Nataka nifuate njia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utakaa kwenye madhabahu, utakesha mahali hapo, utafunga mahali hapa, ukitumainia ya kwamba kuna siku Mungu atakukumbuka. Lakini nataka nikuambie leo hii, Mungu hawezi akakumbuka mtu asiye haki machoni pake.
Yes. Kabisa.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hata kama hutaki kusema amen, utasema amen kivyangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi imetawala familia, familia ziwezi zikasonga kwa hatua nyingine, na si familia peke yake, hata kanisa la Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa sana watu ambao wanaitwa Wapentekosto ndio watu wabaya kuliko watu wengine.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maana watu wengine watatii maadili ya dini yao, lakini Wapentekosto watasimama mahali hapa waseme ya kwamba imani inatosha ama neema inatosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ya wate.
So watu watakaa katika dhambi wakisema ya kwamba neema inatosha. Hata leo nikienda kinyume na mapenzi ya Mungu, kesho nitaenda kwa Mungu, neema itatosha kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakuambia leo hii, naomba neema isitoshe kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ubadilike.
Ili ya kwamba ushindi wa Bwana ukaweze kupatikana kwa ajili yako na kwa ajili yangu na kwa ajili ya madhabahu ya Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo linalosababisha dhambi kutawala na kushuka ndani ya maisha ya watu, kutawala mioyo ya watu, ni kuficha kosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kosa ndiyo inayosababisha dhambi kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi inatokana, makosa linatokana na kutotii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanatii tu wakati wanapokuwa katika nyumba ya Mungu. Wakati mtu anapokuwa kwenye madhabahu ya Mungu, hata ukimwambia inua mikono utapata mtu ameinua mikono. Hapo tutaanza kukosana hao watu kutoka toka nje. At least tutoke masaa mengine, si masaa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapata ya kwamba neema itakaposhuka ndipo wakati utapata kwamba utukufu wa Mungu unaonekana na unapata kukombolewa kutokana na makosa ambayo umeyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati tutakapofunika yaliyo mabaya katika maisha kwetu, ndipo wakati dhambi itaendelea kutawala mioyo na kutawala maisha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi hawapendi kuongelea kuhusu makosa yao. Utakapoongea kuhusu kosa la mtu, utapata huyo mtu hata kukuongelesha hawezi akakuongelesha.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu hata kukusalimu hawezi akakusalimu, kwa sababu kosa lake limeshaonekana.
Kabisa. Umetoka wazi. Yes.
Lakini Biblia imesema ya kwamba afunikaye kosa hutafuta kupendwa na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba huyu mtu ni kweli amekosa, ni kweli ameenda kinyume, lakini kwa sababu unaangalia, pana, nikisongea haya nitakataliwa, hawatanipenda, so tunaficha. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba yeyote anayeficha kosa, yeyote anayeficha dhambi, ya kwamba kitu anachokitafuta katika maisha yake ni kwamba apate kupendwa. Si mtu aseme amen.
Amen.
Umeficha mangapi ili ya kwamba ukubalike miongoni mwa watu? Umeficha mangapi ili ya kwamba ukubalike kwenye madhabahu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeficha mangapi ili ya kwamba ukubalike kwenye familia ambayo umezaliwa na familia ambayo umeoleka? Maana Biblia inasema ya kwamba yeyote atakayeficha kosa anatafuta kupendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na atakaye kanusha, atakaye kashifu kosa, Biblia inasema ya kwamba yeye anaweka mtengano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watamkana, watu watamtenga kwa sababu amesema ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja leo hii ambia Pastor Oscar ya kwamba Oscar, naona hii ni njia mbaya, naona ufuate hii. Ataanza kukutenga. Huyu mbona anaongea kuhusu mambo yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wanatamani waambiwe tu, hapana, hata ukitenda hili Mungu atakutenda mema, utaomba msamaha, utakombolewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana makanisa ambayo inapenda kupokea, ukienda watu wamejaa mahali pale. Nilikuwa naambia mtu ya kwamba makanisa ambayo imejaa leo hii ukifuatilia utapata kwamba most of time ni makanisa ya uongo, lakini kanisa la kweli huwezi ukapata mtu pande hiyo, kwa sababu watu wanatamani wafichwe katika hema la kishetani. Hawataki watembee katika mwanga ili ya kwamba waweze kuonekana kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Jackie, leo nikupatie hii Biblia tutembee na wewe mpaka town, utatembea nayo?